Bana, hadi sasa hivi inaenda kufika wiki moja tangu watoto wa Diamond Platnumz waweze kuja Tanzania, na kiukweli ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anasubiri kwa hamu sana kuona kwamba watoto hao wakija itakuwaje. Mara nyingi sana wakija kunakuwa kuna vibe na vitu vingi sana ambavyo tunashuhudia mtandaoni, basi inakuwa ni jambo ambalo linatupa furaha sana sana sana. Sasa leo hii kuna kitendo ambacho watoto hawa wamekifanya na msanii Diamond Platnumz ameshindwa kuvumilia moja kwa moja, amepost Instagram, amesema watoto hao itabidi mapema kabisa warudi shuleni kwa sababu sasa hivi wanasubiri shule zao zifunguliwe na hawa watoto waweze kurudi South Africa na maisha yaweze kuendelea vizuri kabisa, kwa sababu Diamond Platnumz anasema heka heka zimezidi pale nyumbani kwake. Sasa kuna video ambayo msanii Diamond Platnumz ameshare na sisi kupitia Instagram, na video hii inaonyesha watoto wake wakiwa chumbani kwao. Sasa hapa chini ameandika caption inasema maneno yafuatayo. Anasema jamani, kuna vitu vingi vinaendelea pale nyumbani kwake na anatamani sana hata shule ziweze zikafunguliwa kesho. Sasa hii hapa video ipo kama ifuatavyo. Hii video inaonyesha Diamond Platnumz akiwa ametoka chumbani kwake na anaelekea chumbani kwa watoto. Ilikuwa ni mida ya saa 10 usiku na alihisi labda pengine watoto wake watakuwa tayari wamelala. Sasa moja kwa moja msanii Diamond Platnumz anafika hadi pale, anakutana na kelele nyingi sana na vitu kama hivyo, na anashangazwa kumbe hawa watoto walikuwa wana party ya usiku chumbani kwa Tiffah. Hapana, utaona hapa wote wanacheza vizuri kabisa, ni kama ilikuwa ni mchana, lakini ilikuwa ni saa 10 usiku. Moja kwa moja msanii Diamond Platnumz anasema kwamba ameshangazwa sana na energy pamoja na utundu wa watoto hao, kwa sababu yeye alihisi kwamba watoto hao wamelala, lakini anaamka anakuta kumbe walikuwa na party na wanacheza vizuri kabisa, kuna mziki hapa na vitu kama hivyo. Basi kila mmoja anashangazwa na ile vibe ambayo inaendelea nyumbani kwa Diamond Platnumz. Bana, nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu ambayo utaandika any comment, lakini pia hapo juu kuna alama ya kengele na neno limeandikwa subscribe, basi utabofya hilo neno kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka ondoke washaniua. Watoto activation. Home.
Yote ni 10,000.
Mama. Home. Imagine these kids are in here partying. No. Imagine. Are you guys partying?
Yeah! We're in the middle of our party, and then you're interfering.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka ondoke washaniua. Watoto activation. Home.
Yote ni 10,000.
Mama. Home. Imagine these kids are in here partying. No. Imagine. Are you guys partying?
Yeah! We're in the middle of our party, and then you're interfering.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka ondoke washaniua. Watoto activation. Home.
Yote ni 10,000.
Mama. Home.
Imagine these kids are in here partying. No. Imagine. Are you guys partying?
Yeah! We're in the middle of our party, and then you're interfering.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka waondoke washaniua. Watoto wa activation.
Shilingi ngapi?
Home.
Yote ni 10,000.
Mama.
Shilingi ngapi?
Home. Imagine these kids are in here partying. No. Imagine. Are you guys partying?
Yeah! We're in the middle of our party, and then you're interfering.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka waondoke washaniua. Watoto wa activation.
Shilingi ngapi?
Home.
Yote ni 10,000.
Mama.
Shilingi ngapi?
Home. Imagine these kids are in here partying. No. Imagine. Are you guys partying?
Yeah! We're in the middle of our party, and then you're interfering.
I have a painting competition here. Kids. Mpaka waondoke washani.